Vijana wote hawa tumewazalia hapa. We unasema eti kwamba tumejenga kwenye mkondo wa maji. Hebu fikiria, tangu kuzaa hawa hapa mpaka leo hatujayaona haya maji hapa. Hebu kama wewe unaweza ukajifikiriaje kwa mfano, alafu wewe unatuambia mambo kama hayo kama kiongozi wetu. Sasa hizi familia zetu tutazipeleka wapi? Familia, hebu fikiria hawa wote ni watoto wetu, tutawapeleka wapi? Watoto tulionao ni muda mrefu. Serikali tusaidie msaada, hata msaada wa viwanja basi. Sisi sasa tutapeleka wapi familia zetu? Watusaidie.
Na kwa kweli kwa haya mafuriko hapana, kwa kweli hali ni ngumu sana zaidi. Yani msikiti wote uko maji, yani sehemu yote, wengine hapa tumeshahama, yani majumba yote hapa kweli imekuwa tatizo kubwa sana. Na hivi mpaka sasa hata hapa mto mdogo wenyewe sasa hivi, na maana hapo mtu tena aweze kuvuka pale, kuna mitumu kama mitano ambayo watu wako wanavusha. Maoni yangu kwa kweli serikali ingetusaidia angalau ikatutafutia hata viwanja vingine mahali pa kwenda kukaa.
Mimi sakata la maji kwa kweli ndio kuliona huu mwaka, tangu nazaliwa nilikuwa sijawahi kuliona. Kwa hiyo mimi mwenyewe nashangaa sana. Hata kama mafuriko yalitokea mimi nilikuwa bado mdogo, afu sikuwa umu. Mimi ni mgeni kabla ya kuzaliwa. Mimi nimezaliwa mwaka 1994. Mpaka dakika ya leo na miaka 25. Kwa hiyo haya maji yametokea huu muda, mimi ndo kuyaona maji ya hivi. Kweli nilikuwa nasikia mafuriko, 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 nilikuwa sijawahi kuona. Watusaidie hata viwanja, kwa sababu viwanja ndio hivyo tumezamiwa na hatuna hela. Hivi tunawaza hatuna hela ya kupanga, wengine bado tunaangalia tutatokaje sasa, hatuna hela ya kupanga, hatuna biashara yoyote wala hatuna kazi. Ndio maana tunajiuliza kama serikali wana msaada watusaidie hata shilingi ngapi ngapi basi.
Barabara zetu nyingi zimeathirika, hasa upande huu wa kusini mwa wilaya ya Uvinza ambako tuna mito takribani 7 mpaka 8 mikubwa ambayo inatoka kwenye maeneo ya miinuko na yote inaelekea Ziwa Tanganyika. Kwa kuwa mwaka huu mvua zimenyesha nyingi, mito yote hiyo imefurika, imejaa maji, na kwa maana hiyo kuna hatari kubwa sana na wananchi wanapaswa kuchukua tahadhari. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi kwamba kuna uharibifu wa barabara unaotokana na maji kukatisha, lakini pia kuna uharibifu mwingine unaotokana na Ziwa Tanganyika kujaa maji na hivyo maji kufika kwenye nyumba ambazo zimejengwa karibu sana na Ziwa Tanganyika. Na kwa wale ambao wako pembezoni mwa mito mbalimbali, kama nilivyosema, kuna hiyo ambayo ni mito mikubwa, lakini kuna mito midogo midogo. Wote kwa kipindi hiki nitoe wito kwamba wale ambao wako maeneo hayo waondoke mara moja, kwa sababu mvua zinaendelea kunyesha, maji yanaendelea kuongezeka na inaweza ikawa ni hatari kwa usalama wao. Kwa hiyo niwatake watoke huko waende maeneo ambayo ni kwa usalama zaidi. Lakini kwa upande wa swala la barabara ambazo zimeharibika, niagize tu TANROADS mkoa wa Kigoma wafanye wanavyoweza, kwa maana waje wakague haya maeneo na waone kwamba uharibifu uko kiasi gani, ili kuhakikisha kwamba barabara hizo zinafanywa marekebisho na hali ya usafiri irejee katika hali ya kawaida. Kama nilivyosema, tuna vijiji takriban 25 na kata 6, zote ziko uelekeo wa huku ambako maeneo mbalimbali maji ya mito pamoja na maji ya ziwa yamekatisha na kuharibu barabara. Niendelee kutoa wito, tuendelee kujikinga na ugonjwa wa korona.